Akitoa tamko kwa waandishi wa habari, Askofu wa Anglican Zanzibar Michael Hafiz amekielezea kitendo hicho cha Askofu Chimeledya kuwa kimefanyika bila kufuata taratibu na ni kinyume cha miongozo na katiba ya kanisa hilo. Amesema kabla ya kuchukua uamuzi huo alitakiwa kulishirikisha baraza la maaskofu na vyombo vingine vilivyo chini ya kanisa Anglican kwa mashauriano ili kulipatia ufumbuzi tatizo na si kujichukulia uamuzi pekee.
Mimi msimamo wangu, sipendi mambo ya kuyumba, sipendi mambo ya kumwonea mtu, sipendi mambo ambayo hayafati haki. Mimi ni kiongozi wa dini, nafuata haki. Haki haonewi mtu. Kama patakuwa na makosa, kuna haraka gani? Si tungekaa. Unaona? Sasa hii inajidhihirisha kuna chuki katikati. Sijui, lakini kuna haraka gani? Unafanya haraka haraka, haraka haraka, kuna haraka gani katika swala kama hili?
Amesisitiza kuwa kanisa litaendelea kumtambua Askofu Valentino Mokiwa kuwa bado ni kiongozi halali wa Dayosisi ya Dar es Salaam kwa vile ameshika wadhifa huo kihalali, na kuwataka waumini wa Anglican kuwa watulivu na kuendelea kuomba Mungu ili kanisa libaki na amani.
Amepeleka barua katika mitaa zisomwe. Yeye askofu mkuu hana mamlaka hiyo ya kupeleka barua katika mitaa mingine. Yeye askofu mkuu ni askofu mkuu wa maaskofu unapokuwa kama baraza. Na katiba inasema baadaye mnakaa kama baraza ndio mnatoa hukumu. Mimi sikumbuki kuitwa na sikumbuki kikao hicho kimefanyika wapi mpaka askofu au barua inasema na amepata idhini ya maaskofu. Idhini ipi? Tumekaa lini katika swala kama hilo? Mimi wasipendi mambo ya kupinda pinda haya. Na sikubaliani nayo mambo ya kupinda pinda kabisa. Kwa hiyo mimi kama askofu wa Dayosisi ya Zanzibar sikubaliani na maamuzi aliyosema askofu mkuu. Sikubaliani nayo kabisa. Napinga kabisa, wala sina tofauti chochote.
Askofu Mkuu Jacob Chimeledya amemsimamisha kazi Dr. Mokiwa kwa madai ya kutumia vibaya wadhifa wake kwa kumhamisha padre mmoja kutoka kituo cha kazi kinyume cha utaratibu. Nikiripoti mimi ni Dennis Bilal wa ZBC.